Kama nilivyojieleza kwa jina, naitwa Mohamed Kasim Idrisa, katibu msaidizi idara ya itikadi na uenezi. Kwa hiyo nipo hapa kama mkuu wa kitengo cha maktaba na makavazi. Kwa hivyo sehemu hii mimi ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo ndugu viongozi mbalimbali, kama nilivyosema mwenzangu hapa, kwa katika eneo hili ndipo alipouawa rais wa kwanza wa Zanzibar ambaye pia alikuwa ndiye makamu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuunganisha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, ndio ikapatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa pana historia kubwa sana kwa sisi upande wa Zanzibar pamoja na muungano kwa ujumla. Na historia hii inatokana na kuuawa na kifo chake hichi, kama tunavyosikia kuwa kimetokana na kupigwa risasi. Rais wa kwanza huyu alikuwa na kawaida ya kuja hapa mnamo takriban saa 12 na dakika 5 siku hiyo, siku ya Ijumaa, ndipo walipokuja mahaini na kumpiga risasi 8 ambazo ndizo zilizomwingia katika mwili wake. Na risasi nyingine tukiingia humu ndani tutaona tundu au mna sehemu nyingine mpaka leo risasi zipo zimeganda, ambazo hizo zote ndizo alizomiminiwa katika kiwiliwili chake. Kwa hiyo Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa na kawaida ya kuja hapa kama makao makuu na wazee wenzake kuja kubadilishana mawazo pamoja na kuendeleza michezo ya aina mbalimbali kucheza. Mzee Karume huyu yeye mchezo ambao alikuwa akiupenda sana mchezo wa zumna. Kwa hiyo tukiingia humu tutaona mchezo wa zumna ambao jinsi vile alivyokuwa akicheza. Yeye alikuwa akipenda kucheza na mzee mwenzake, mzee Mtororehani Kingo. Lakini wakati wanaingia mahaini, mzee Mtororehani Kingo yeye alikuwa hayupo, ameenda kujisaidia. Yaani alipoondoka tu huyu mzee Rohani Kingo, yeye wale mahaini ndipo wakaingia. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini baada ya kuondoka yeye tu wale mahaini wakaingia, hakuhusika? Lakini historia na wasimulizi wa kifo hicho wanatueleza kwa hakuhusika, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu alimjalia kuondoka kwa siku ile. Kwa hivyo hawa mahaini walikuja katika sehemu ngapi? Mahaini hawa walikuja katika sehemu kuu mbili. Sehemu moja imetokea kaskazini na sehemu nyingine imetokea kusini. Pale ilipo sanamu pale ndipo zilipokutana gari. Kwa hiyo gari ilitokea kusini huku ilikuwa ina watu watatu ambao dereva na wengine wamekaa nyuma. Kwa hivyo baada ya kufika tu pale, mmoja katika wale waliokaa nyuma yeye akaingia moja kwa moja ndani huku, na wale wengine waliotokea huku kaskazini wao wakawa wanafanya mashambulizi na walinzi wa mzee Karume. Si kama pale hapana walinzi, walinzi walikuwepo, lakini kipindi kile mzee Karume yeye alikuwa hapendi walinzi kukaa naye karibu hivi kama hivi alivyokuwa rais sasa hivi anavyokaa nao, alikuwa anakaa mbali kule. Kwa hiyo wale mahaini walipokuja wao wakaanza mashambulizi na walinzi wa mzee Karume ili wasipate huku ndani kuja kuokoa maisha ya watu ambao walikuwa huku ndani. Kwa hiyo wakati mashambulizi yalikuwa yanaendelea kule nyuma, kule wapi nje, na yule jamaa akaingia moja kwa moja kupitia mlango mkuu hapo. Alipofika hapo akapiga magoti na akaanza kumimina risasi mzee Karume. Mzee Karume alikuwa amekaa katika kiti cha mwanzo hicho upande wa kushoto huku, na picha yake mkiingia pale mtaiona pale. Walipokuwa anakaa pale anacheza michezo aina mbalimbali, akaanza kupigwa risasi. Lakini baada ya mzee Karume kumuona yule haina anaanza kumpiga risasi, na yeye mzee Karume akataka kutoa silaha lakini hakuwahi. Akaanza kupigwa risasi za kifuani mpaka kichwani hapa. Kwa hivyo tukiingia ndani hapo tutaona matundu yale na michezo kwa kicheza na meza mlivyoona uhalisia wa kitu hivyo hivyo na uhalisia wa jengo kwa kipindi kile, ipo picha yake mtaona. Na mna picha mbalimbali humu, mtaona Baraza la Mwanzo la Mapinduzi, mtaona vile vile kuna watu wanaitwa 14 member. Hawa 14 member ni wale watu ambao waliongoza mapinduzi ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Kwa hivyo picha pia picha za uzimu. Kwa hivyo wale viongozi au wale watu mbalimbali wale wataingia humu kwa ajili ya kuona, na kama kuna maswali pia mtaniuliza. Karibu. Wengine kwa wamekaa hapa wakizungumza mazungumzo ya kawaida. Kipindi hicho mzee Karume anamsubiri mzee Mtororehani Kingo kuendelea na ule mchezo wa zumna. Kwa hiyo.